Leo ni Disemba 8 mwaka 2025, tunaelekea mwisho wa mwaka, sikukuu ni nyingi na hali ya masokoni, bei ya bidhaa ikoje? Kama tunavyojua kila mwaka hali inakuwa ni tofauti, na kesho ni siku ya 9 Disemba.
Bidhaa zingekuwa labda zimepanda umefanya, lakini bidhaa bei yake ni sawa sawa kawaida tu, anaangalia jinsi ya mtu anavyopata na jinsi anavyopata naye faida, lakini hakuna kama utavyosema oh, inaweza kafika tarehe 8 mambo akawa tofauti na nini, hamna. Viazi vipo, ingawa itakuta imepanda, lakini sio sana. Kitu kikiuzwa labda shilingi 50,000, ukiambiwa kinauzwa 55,000 au 60,000, ni mpando wa kawaida kuliko ungeambiwa kitu kinauzwa 200,000 au 300,000. Ungeona kweli kuna kitu kinakosi mpaka kitu kinauzwa hivi.
Hali kidogo imepanda panda. Kwa sababu nyanya tulikuwa tunanunua tenga 25,000 mpaka 20, 18, lakini leo 45 mpaka 48. Mpaka 50 zipo. Nyanya nitaangalia kwanza. Tulikuwa tunauza 5 kwa 500 au 4. Kwa hiyo naweza nikapanga 3.
Hali ya huko ndani leo kukoje?
Hali imebadilika. Sio kama wiki ya nyuma. Vitu vimepanda bei. Kutokana na tarehe 9 watu wana hofu kwa vitu, wanunuzi wamekuwa wengi zaidi, kwa maana wafanyabiashara nao wamepandisha bidhaa bei. Mimi hapa kipindi kile nyanya kuna nunua shilingi 2000, 2500, leo kana shilingi 6000 sado. Viazi kuna nunua 3500, leo kana shilingi 7000. Kwa bei imeongezeka zaidi.
Hali bwana sio mbaya sana. Kwa hiyo zimepanda kiasi chake, lakini sio sana. Ila siku ile ya vurugu ndo zilipanda 120,000, 200,000 boksi moja. Aha.
Sasa hivi
Sasa hivi yani ni bei kubwa, ni 50,000.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mbwama, ni meneja wa soko la Mabibo Ndizi lililoko Ubungo. Uingiaji wa bidhaa kwa maana ya sokoni hapa kwa vitengo vyote bidhaa zinaingia vizuri, na tangia jana juzi tumeendelea kufuatilia kwa ukaribu kuona namna gani wakulima pia wameendelea kuleta bidhaa hapa. Kwa hiyo ukiangalia bei ziko za kawaida, zimeongezeka kidogo sana. Kwa mfano ukichukulia nyanya sasa hivi zinauzwa shilingi 25,000 kwa lile box lile moja lile 25,000, na bei ya juu kabisa ni 60,000. Kwa hiyo inategemea zimetoka katika eneo gani. Kwa mfano za Kenya zina bei kidogo, ndio hizo ambazo zinaenda mpaka 60,000. Kwa upande wa ndizi zinacheza kati ya shilingi 30,000 mpaka 60,000 pia. Upande wa viazi na umepanda kidogo kwa maana ya kutoka shilingi 75,000 mpaka shilingi 100,000. Kwa hiyo 75 mpaka 100,000 zinacheza kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo bei sio mbaya sana kwa maana ukilinganisha na miaka pia ya nyuma ambayo zimekuwa zikicheza katika eneo hilo hilo.
Mmesikia hali ya soko la mahakama ya soko la ndizi Mabibo jijini Dar es Salaam, soko ambalo lina vitu vingi sana. Una maoni gani kuhusiana na bei ya bidhaa na ulichokisikia? Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Yasin Ngito.